Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Awali ya kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutujalia kutufikisha siku ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa huu msikiti. Hatuna budi wote kusema alhamdulillah. Nitazungumzia kuhusiana na hijabu. Hijabu ni vazi ambalo analovaa mwanamke kwa ajili ya kuji. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako washushe shungi zao kwa maana ya kujistiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu atuambie wanawake wa Kiislamu tushushe shungi zetu kwa maana ya kujistiri, yaani tujistiri mwili wetu wote isipokuwa viganja vya mikono pamoja na uso. Na viganja vya mikono vinaanzia hapa, sio useme viganja vya mikono mpaka huku, hapana, vinaanzia hapa pamoja na uso. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala msidhihirishe viungo vyenu isipokuwa vilivyoruhusiwa, navyo ni viganja vya mikono pamoja na uso. Na hivi viganja vya mikono unatakiwa uviachie vikiwa hujajipamba, hujapaka wino wala uso hujajipodoa. Unatakiwa usiachie hicho sura, unatakiwa uachie usipokuwa umejipodoa. Na nauliza swali mama zanguni, nina pipi hizi hapa mbili, moja ipo kwenye gamba na nyingine haipo kwenye gamba. Umeenda dukani kununua pipi, mwenye pipi akakwambia chagua pipi moja kati ya hapa, utachagua hiyo upi? Hii hapa au hii? Kwa sababu gani unachagua ya kwenye gamba? Kwa sababu imejistiri, na inatakiwa mwanamke wa Kiislamu ujistiri. Wanaume wa sasa wakitaka kuoa wanaoa mwanamke aliyejistiri, haoi mwanamke ambaye hajajistiri, kwa sababu hajui kagusa
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.